Tunaanzisha hapa, unajua palikuwa ni sehemu inaanza upya. Kwa hiyo operation cost ilikuwa kubwa, huwezi kurun sehemu zote.
Mahitaji ilikuwa kubwa.
Kwa hiyo tusimamishe sehemu zingine. Na nilichokuwa nakizungumza sasa ni umeona kuna kule chini kuna structures ziko hivi. Hii ni model ya kuchora, lakini hii ndio model inayo represent hizo ore body yenyewe.
Yeah.
Yeah. Ni kwamba ni layer tu inakuwa imejikunja. Sasa sisi tunafuata hizi
Ile material nyinyi mme advance. Sio kama tulioona kule watu wanapokea hivi.
pale chini. Kwa hiyo wanawasiliana kwa simu, lakini pia kila tembea anaona pale
Ina maana wako mbali sana.
mita 700 zimeshasukwa, ila ni kuzifunga ili ziweze kupeleka.
Kule chini zitatumika kwa ajili ya nini?
Huyu ni kiongozi wao hao mama wanaofanya hizi shughuli. Hawajasimama kwenye skip kweli. Kiberenge akifanya kazi, watu wanaweza kupanda na shaft. Hiyo hapo inakuja hiyo. Eh? Umepata wachimbaji wanapanda.
Yule ameshajua kwamba amefika.
Anajua yeye. Na kuna huyu hapa kazi yake huyu banksman ni kusimamisha. Kwa hiyo ndio atastop.
Bado hajafika.
Yaani hata Banks asipokuwepo anajua yuko hapa na inasimama.
Yule anajua.
Eh.
Jamaa yuko fresh kabisa.
Eh? Wachimbaji watu kama 95.
Mambo vipi? Poleni eti.
Eh. Tumeshuka nao mpaka chini.
Wakula na kwenda. Hongereni kwa kazi jamani.
Hapo wanaenda kuoga.
Sawa.
Rais Samia oye! Rais Samia mingapi tena? Mingapi tena? Makofi kwa Rais Samia. Asante, asante sana. Rais Samia anawapenda.